As a man, kitu siwahi fanya. I know kudinyiwa dem is real. Mtu kukula mali yako ni kawaida ndugu yangu. Lakini ukipatikana umefanyiwa kama demu wako, na naongelea demu wako, amedinywa, yani amepelekewa moto ndugu yangu. Kama mwanaume usiwahi kosana na rafiki yako sababu demu wako amedinywa na yeye. Kabla hajadinywa hakuwa uchi, no. Alikuwa amevaa nguo zote kaka. Na kama angebakwa, si angepiga makelele? Kwa sawa, angepiga makelele. Sijui kama mnaelewa.
Am I preaching to somebody?
Sisi kama wanaume ndio tukule mtu, lazima tu struggle na huyo mtu awe anataka. Ila kwa wanawake ni tofauti sana na sisi. Mwanamke anaweza akapea mtu yoyote as long as umelia sana kwenye DM, afu amechokozwa upande ule, anakuja kwako, anachukulia, anateka advantage, na unakuta mwisho wa siku umekula ndugu yangu, na kumbe umekula mali ya mtu. Sasa huyo mtu mwenye amekuliwa dem, usisikie vibaya.
Enda sikia vibaya huko.
Shida si huyu, shida ni demu wako. Yeye ndio ametaka kupeana, shida sio huyu. Tuelewane, demu wako ndo ngori. Na msee fulani hapo walipigana na jamaa fulani hapo sababu ya demu. Demu alikuwa mali, demu alikuwa mali fisa, mali safi. Wakapigana, akakatwa vidole hizi, akakatwa na masikio, akakatwa na alama kila sehemu. Mwisho wa siku aliolewa na stranger from the other side, hata sisi hatumjui. So as a man, ukiona umefikia hapo, jiite mkutano afu jiambie we acha ujinga wewe, sababu ndugu yangu unaenda kufanya vitu vya kipumbavu na unastahili uache. Sijui tunaelewana? Wacha nikwambie bro, kuwa tu najiuliza, kifio nafunguliwa na vifungo vyote, tunasema kifuri ni mbaya, lakini kifunguo ikifungua kufuri zote, kifunguo kizuri, sijui unashika. Usiwahi pigana sababu ya demu, avoid at all cost. Kama alidinywa alitaka adinywe, and that's none of your business.